Leo ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache kama desturi yetu kawaida, kila tunapopata nafasi huzungumza mambo fulani. Lakini nitakuwa tofauti kama nilivyosema jana, mwendelezo wa kutizama zile tabaka tatu ili mtu aweze kuelewa yuko wapi, nini afanye ili mambo yake yaweze kwenda. Na njia pekee ya kuwajulisha watu au ya kuzungumza na watu kutokana na utaratibu wa mitandao inatufanya tuwe karibu na watu wengi na kila kona katika dunia hii. Kwa hiyo tukipita katika mitandao yetu ya kijamii, taarifa zetu zinasikika haraka kwa baadhi ya watu. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakazipenda, inawezekana kuna baadhi ya watu wakazichukia au wakaona kwao kwa sasa hazina maana. Lakini njia pekee ya kufikisha ujumbe ni habari, kwa maana ya vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Yaani ni mtandao unaokutanisha na jamii kwa muda mfupi sana na ikaleta ufumbuzi mkubwa sana kutokana na changamoto zinawakabili baadhi ya watu. Leo nimepata bahati ya kutembelewa na mwalimu wa sayansi. Nimepata bahati ya kutembelewa na mwalimu wa sayansi. Si ningependa kuzungumza yote tuliozungumza, lakini nilikuwa mtulivu sana kumsikiliza mwalimu wangu, namna gani alivyosoma, namna gani anavyofanya kazi. Nilikuwa na swali moja tu, ndio mwanzo wa mazungumzo yangu ya leo, na mimi nilimwahidi nina mazungumzo ya kuchambua tabaka, yani vyanzo vya maradhi na nini kifanyike ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini kwa sababu umeniambia kitu ambacho kimenishangaza, nimeona ndo iwe mazungumzo yangu ya leo juu ya hilo, alafu nitagusagusa kidogo katika sehemu zingine kama utaratibu wangu jinsi ulivyo. Mwalimu alieleza yote ambaye yeye anayafahamu. Swali langu lilikuwa ni moja tu kwa mwalimu wa sayansi. Nilimuuliza mwalimu, tokea mdogo umesoma na hatimaye ukapenda masomo ya sayansi na hatimaye ukamaliza shule na hatimaye ukasomea ualimu na umeteuliwa kuwa mwalimu wa sayansi. Naomba nikuulize swali moja tu, mwalimu unaotufundishia watoto wetu sayansi. Swali langu kwako ni moja. Je, kutokana na ulivyosoma sayansi vizuri ukaielewa na hatimaye ukawa mwalimu wa sayansi, swali langu, yale uliopokea kutoka kwa mkufunzi wako au kutoka kwa mwalimu wako au profesa wako, uliyafanyia utafiti kiasi gani ukaamini kuwa hili nalolijua na linaweza likawa msaada mkubwa kwa wale unaowafundisha darasani somo la sayansi? Akanambia, kwa kweli sijafanya utafiti, mimi nimepewa ule mtaala, basi na mimi nafundisha kama nilivyosoma. Nikasema kuna kazi kubwa sana katika bara la Afrika. Lakini nikakupita pita kwangu katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii, bado sijawakilisha mada yangu ya leo. Najaribu kutoa ufafanuzi ili nieleze wapi naelekea. Katika pita pita yangu ya mitandao nikaona Afrika bado tuna changamoto kubwa sana. Ni watu tunaweza kukubaliana na kitabu ambacho huwa napenda kukipitia sana kila ninapopata nafasi. Kitabu hichi kimeandikwa na kijana mmoja ambaye ana asili ya Kizanzibari au ya Kiarabu, lakini ni Mzanzibari mwenye asili labda ya Kiarabu. Unaweza ukasema hivyo kwa rangi yake na nini ilivyo. Alisema, kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Naliazima sana neno hili kutoka kwenye kitabu hichi kuona ni namna gani tokea tupate uhuru au nchi nyingi za Afrika tupate uhuru, bado tunaishi kwa kutegemea akili za wenzetu, tunaishi kwa kutegemea ndoto za wenzetu, Tunaishi kwa kutegemea misaada kutoka kwa wenzetu. Hatuishi kwa kujiuliza tutaomba mpaka lini, kwa nini tunaendelea kuomba. Hatuishi kwa kujiuliza hawa tunawaomba wao wanapata wapi pesa, kwa nini wana uwezo wa kuwasaidia, kwa nini sisi hatuna uwezo wa kuwasaidia. Hatuishi kwa mfumo huo. Ndiyo maana leo wakiona una mawazo tofauti na yao, kinachowajia haraka kwenye akili zao ni namna gani wanakukwamisha katika malengo unayokusudia, kwa sababu tu wao ni tegemezi, ni akili tegemezi. Kwa hiyo unapoleta ufumbuzi, maana yake unahamisha akili tegemezi, wao wategemee kwako au wakose pa kutegemea. Kwa hiyo wakiona wanakosa pa kutegemea, tafsiri yake lazima waanze mikakati namna gani wanakupoteza ili ushindwe kufikia katika lengo unalokusudia. Leo nilitembelewa na dada, nimepata bahati kutembelewa na dada mwingine kutoka katika taifa la Zanzibar au kisiwa cha Zanzibar kinajumuisha Pemba na Unguja, hatimaye wakaita Zanzibar, nafikiri ndo hivyo. Ndugu yangu yule alikuwa anatumia dawa hii, ndo mada yangu ya leo. Alikuwa anatumia dawa ya 4A9. Lakini muda fulani kulikuwa kuna mafanikio mazuri sana, lakini muda fulani kukawa hakuna mafanikio mazuri sana. Yaani kipimo chake kinatoa majibu tofauti. Ukitizama YouTube leo nimepandisha kipimo kimoja au damu moja yenye majibu tofauti tofauti. Nilisema, acha niseme tena leo, ni ushauri tu. Kuna njia tatu, lakini njia ambayo mimi naiamini ni moja. Ninapenda kutoa ushauri kwa watu wanaofuatilia vipindi vyangu kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kutumia karanga, ina utaratibu wake na maelezo yake, na haina miko hiyo. Kwa mfano, unakula karanga, unaweza kufanya mahusiano kwa kutumia kinga na kadhalika, lakini huku ukitumia karanga, kwa sababu unapokula karanga umesha saini zenyewe ndo kinga yako na yenyewe utatumia maisha yako yote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukuziwia kufanya yale unayotaka kufanya, kwa sababu tayari unakula kitu ambacho kwa imani yao, kwa mtazamo wao, hicho ndio suluhisho la maisha yako, na ndio mwokozi wa maisha yako, na ndio ufumbuzi wa maisha yako. Ndio maana unakula katika safari yako yote ya maisha. Kwa utaratibu huko hivyo. Wala hujiulizi kwa nini mtu anatoka kwao kilomita zaidi ya 10,000 anakuja kwenu kukusaidia wewe. Kwa sababu ni mvivu wa kufikiri, huna taaluma inayoweza ikakuondoa kwenye pipa la grease. Kwa mfano, kila unaposhika unatereza, unachotegemea wewe pamoja na taaluma zako ni kuomba kwa hao ambao unaamini wana uwezo wa kukupa, ambao wewe una taaluma yako imekufanya ushindwe kufanikiwa. Kwa hiyo unaamini hiyo ndio njia salama. Sikatai, ni mawazo ya mtu, ni upeo wa mtu, ni fikra za mtu. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua njia ipi nzuri apite. Kama vile mtu anaweza akaamua, bwana, mimi natetea watu fulani wa jinsia fulani, kutokana na mawazo yake na upeo wake akaona hiyo ndo njia nzuri zaidi ya kufanya. Mimi nasema hapana. Kama unatumia 4A9 kipindi kile cha mwezi mmoja na wiki mbili, ushauri wangu, na mimi huwa sizungumzi kitu kama sina ushahidi wa 100% na zaidi, kwa maana nimekichunguza kwa kina na kwa muda mrefu ndiyo nakizungumza, kwa sababu najua kuna watu wanasubiri wapi nitakwama au nitakosea kwa mujibu wao ili wachukue hatua hapo.
Hakuna watu ambao tunaweza wakaja kwako wakasema, Msigwa, hebu tukae chini, nini tufanye ili tuwasaidie watu wenzetu. Watu wa namna hiyo hamna, isipokuwa kuna watu wanataka mimi nitafute hii taaluma yangu nilokuwa nayo niwape wao, kama kisa alichosema Mwalimu Nyerere aliwahi kusema katika kauli zake, anasema unaweza ukawa na dhahabu na almasi yako nzuri sana, akakujia mtu laghai na kipande cha chupa kakichonga vizuri sana, akakuomba mbadilishane, na wewe ukakubali kumpa almasi yako, ukachukua kipande chake cha chupa na unakimbia unashangilia kama zuzu. Mwisho wa kunukuu kauli ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kuna watu wanataka nitoe cha kwangu niwapelekee wao, alafu mimi nikae nyuma yao nikisubiri wao wanachotaka kufanya ni nini. Sasa unaonisikiliza una kila sababu ya kuchukua hatua. Kama unataka kutumia dawa ya T.R.Msigwa, ushauri wangu, acha mahusiano katika kile kipindi cha matumizi ya dawa. Acha maingiliano au mahusiano kwa lugha nyingine katika kile kipindi cha dawa. Kwa sababu utatumia dawa mwezi mmoja na wiki mbili, kutwa mara tatu au mara mbili kama utaratibu unavyojieleza. Baada ya kuupoteza ule mstari wa positive wa kwanza ambao wengi wanaamini huwa haufutiki kwa mujibu wa vipimo, kwa mujibu wa yale wanayoyazungumza, kwangu mimi hayana kichwa wala miguu. Sasa ukimaliza ule mwezi mambo ni mazuri zaidi, tunakupa miezi mitatu ya uhakiki, kwa sababu sayansi yao inasema ukiacha siku mbili au siku tatu virus wanakuja zaidi ya milioni 1. Sasa tunaangalia ndani ya siku 30, je, kuna maambukizi mapya au wamekuja zaidi ya milioni? Ndio kisa cha kukupa mwezi mmoja. Kwa maana utapima ndani ya siku 30, je, mimi bado ni positive au ni negative? Ukiwa mwezi wa kwanza bado ni negative, tunakupa mwezi mwingine wa pili na tunakupa mwezi mwingine wa tatu. Miezi mitatu hii inatosha kudhihirisha kuwa damu yako hakuna alama yoyote ya kirusi kilichokuwepo. Lakini kuna maneno yanazungumzwa, tena mbaya zaidi, yanaweza yakazungumzwa hata na mwenye mamlaka au kiongozi labda wa taasisi fulani au kitu fulani. Lakini lazima ujiulize, hili analolizungumza ni upeo wake wa kufikiri, au hili analolizungumza ni kumridhisha anayemfadhili, au hili analolizungumza kalitoa sehemu A analipeleka B, au hili analolizungumza ni latoka katika upeo wa akili yake, matumizi yake ya akili yako madhubuti, ndio maana analizungumza hili. Wewe unayesikiliza lazima ujue hili linalosemwa na huyu ni kutoka kwenye akili yake au ni kutoka kwa yule anayemfurahisha, anayemfadhili au vipi? Lazima ufahamu kabla ya kupokea lile neno. Mtu anapozungumza, kama mimi nakuwa sana makini kila mtu anapokuja kunitembelea, huwa msikivu sana kumsikiliza ili nisome anachotaka kwangu ni nini, na niweze kuona nawezaje kuzungumza naye kufikia katika lengo. Mazungumzo yangu ya leo yanajikita sehemu moja tu. Ni vizuri sana ukawa na msimamo na mwelekeo wakati wa matumizi ya dawa ili kuepuka A, malalamiko, B, kutopata mafanikio ya haraka, tatu, kuchelewa kufikia katika malengo kwa muda mfupi. Kwa hiyo lazima uzingatie maelezo ya anayekuhudumia au anayetaka uondokane na hali hiyo, ili uwe na swali la kujiuliza. T.R.Msigwa, kwa kauli yako umesema mstari mmoja unafutika, nimeacha A, B, C, Mbona mstari ule upo haujafutika? Kama unafanya yale uliokatazwa, ujasiri wa kumuuliza Msigwa utakuwa haupo, kwa sababu hukuzingatia maelekezo yale uliopewa. Na hata siku mbili nyuma nilipandisha kipimo, mtu mmoja akaja kunitembelea, kiongozi wa serikali fulani hivi, akaniambia, bwana, mimi natumia dawa lakini situmii kwa uadilifu kutokana na muda wangu na ratiba zangu na shughuli zangu. Nikamwambia utapata mafanikio, lakini utachelewa kupata mafanikio kwa sababu huzingatii kile unachokifanya kwa ufanisi zaidi. Na hili ndio jawabu. Mimi kama T.R.Msigwa nafurahi sana sana nikiona mtu ametumia dawa hakupata mafanikio na akawa ananiuliza kwa nini sikufanikiwa. Akili yangu huwa haina amani mpaka nijibu jibu lile, kwa maana ya kujifunza. Ndio maana kila kukicha najaribu kuona njia bora ni ipi ili kutimiza ndoto yangu ya mtu kutumia dawa ndani ya mwezi mmoja, mtu yule akawa ni mzima kabisa. Hii ndio ndoto ya T.R.Msigwa. Kwa hiyo unapojiandaa hata kunipiga vita, jiandae kunipiga vita kuhakikisha sitimizi ndoto yangu hiyo ambayo naitaka kuitimiza, iwe mwezi mmoja mtu aondokane na mambo hayo. Ninajua pasipo mashaka kabisa kuna watu Mungu kawapa mamlaka au uwezo au kipato au nguvu ya kauli, lakini kubwa zaidi ni moja tu. Mungu ajalie kukupa maarifa yanayothibitisha kile unachokisema. Ndio njia pekee nzuri zaidi katika safari ya maisha. Unaweza ukawa na mamlaka, watu wakashindwa kukwambia, lakini unajua kabisa kwenye kichwa chako kuna mapungufu mengi sana. Kwenye kauli zako zinaonesha namna gani uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, namna gani huna unalojua, lakini una nguvu ambayo inakufanya ushindwe kutafakari kwa kina na kile unachokisema faida yake ni nini kwa jamii. Inawezekana ukawa na mamlaka makubwa ambayo yanakufanya uamini kile unachosema wewe ndiyo sahihi, lakini kumbe upo kama wakala wa watu wengine kuhakikisha yale yao yanakwenda, na unaziwia mawazo ya watu wengine kwa sababu ya mamlaka yako ya muda mfupi, kwa kipindi kifupi, ambapo hujui kesho utakuwa nani au utakuwa kwenye nafasi hiyo au hautakuwa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukatafakari kwa kina kila tunachokisikia, tukachukua maamuzi sahihi kwa kila tunachokisikia, ili tusije tukajutia maamuzi tuliyoyachukua kutokana na kile tunachokisikia au tulichokiona au tulichokiambiwa. Hili ni jambo muhimu sana ambalo katika siku ya leo nimepata fursa hii ya kuzungumza machache. Nimeona ni vyema nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu, watu wanaonitafuta, watu wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kuwa njia pekee ni kutafakari kwa kina, njia pekee ni kusikiliza kwa kina na kuchukua njia stahiki ili upate jawabu linalostahiki katika safari ya maisha yako. Nina nukta mbili za mwisho za kumalizia. Lakini nukta ya pili, lazima utambue anayekula karanga ni wewe, siye anayekwambia ubora wa karanga. Kama hataki kula ule karanga, hataki ule dagaa au korosho na kadhalika, lakini wewe ndio ujue njia uliochaguliwa ni kula karanga. Lakini unatakiwa kujiuliza, ni kila karanga zinaniletea madhara kwenye tumbo? Ni kila karanga zinaniletea madhara ya kunenepa? Ni kila karanga zinaniletea madhara gani katika mwili wangu? Swali hili lazima ujiulize. Lakini swali la pili lazima ujiulize, ukila karanga unapata faida gani? Ni matumaini gani unayapata? Walio wengi wanakula karanga ambazo hazijachemshwa.
Zimetoka shamba, mtu kazikusafisha vizuri, kazitoa udongo, anatafuna, anapata faida gani au anapata madhara gani? Ni lazima ujiulize, je, kwa watu 100 wanaokula karanga, wanaolalamikia karanga za kuchemshwa ni wangapi? Wanaolalamikia karanga za kukaangwa ni wangapi? Wanaolalamikia karanga mbichi ni wangapi? Wewe uko wapi? Kwenye nafasi gani katika ulaji wa karanga? Jibu unalo wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unawachagua ule karanga za kuchemshwa, ule karanga za kukaanga, ule karanga mbichi. Je, una haja ya kuacha karanga zote hizi ukatafuta labda mua au tende au halua, au utaendelea tu kula karanga? Haya maamuzi hayatoki kwa mtu mwingine, yanatoka kwako, kwa sababu wewe ndio unapata utamu wa ile karanga unaokula. Mi bwana, leo acha nile tende. Wewe ndio una sababu ya kufanya ule tende. Lakini ukweli huwa hauna mwisho, uongo una mwisho, propaganda zina mwisho, nguvu isiyokuwa na maarifa ina mwisho na madhara yake. Kwa hiyo muhusika ana kila sababu ya kuanza kuona kitu gani afanye ili afikie katika mafanikio anayokusudia muhusika. Hii ni nukta yangu ya pili. Nukta yangu ya tatu, ningependa kuwashauri watu wa aina tatu. Ushauri wa kwanza, mtu mwenye tabia ya damu yake kuharibika, damu yake kuwa nyeusi, kuwa na jaziba jaziba ambazo hazina kichwa wala miguu, usingizi wake kukatika ghafla. Maana yake anaweza kalala usingizi usiku akakosa usingizi, akabaki anawaza tu, analowaza halijui. Ushauri wangu atumie vitu kadhaa vinaweza vikamsaidia na vikawa ni msaada mkubwa kwake. Kwanza, unachukua beetroot, unaikosha beetroot nusu kilo. Ukishaikosha hauimenyi, unaikatakata, unaweka kwenye chombo kimoja. Unachukua karoti nusu kilo, unazikosha, unazikatakata, unaweka kwenye chombo kimoja, kwa maana vinakuwa vyombo viwili. Unachukua matango yale mafupi, sisi Waswahili tunapenda kuyaita matango ya kienyeji, unayakosha, huyamenyi, unayakatakata, unaweka kwenye chombo kimoja, kwa vinakuwa vyombo vitatu. Waswahili wanasema kuna vitunguu saumu vya Kichina, yale meupe makubwa. Unachukua vitunguu viwili, unaondoa yale magamba yake, unaviweka kwenye chombo kimoja. Kwa hiyo jumla vinakuwa vyombo vinne, vyote vinakuwa vimekatwakatwa vile, unavichanganya pamoja. Ukishavichanganya pamoja, unavihifadhi sehemu moja. Unakwenda hatua ya pili, unachukua habat soda robo kilo, unachukua abdalasini ya magome, sio unga, robo kilo. Vitu hivi viwili unaweka kwenye maji ya lita 8. Lita 8 unapima lita 1 unaweka. Kama una sufuria kubwa unaweka alama lita 1, unaweka alama lita 2 mpaka lita 8. Kisha unachemsha vitu viwili, unachemsha kiasi kwamba inabakia lita 5. Shabakia lita 5 unaiacha inapoa. Ikishapoa unaichuja kwenye kitambaa salama, sio chujio, kitambaa salama, ambacho salama maana yake ni kitambaa kisafi. Ukishachuja unachukua yale maji yaliyopatikana kutokana na habati soda na abdalasini, unakwenda kusaga, kubrenda kwa lugha ya wenzetu.
Ukisema lugha hiyo inaonekana umesoma ya kitaalamu, tulivyokuwa na viongozi mazuzu Afrika. Unasaga, ukishasaga unapata juice, unakamua unapata juice. Yale makapi yote unayaweka sehemu moja. Ile juisi ulioipata ndo grade 1 kwa lugha hiyo ya wenzetu waliosoma kuliko wengine. Hiyo inakuwa sasa ile juisi kwa mtu mwenye group O ambayo damu yake inakuwa inabadilika badilika, ukinywa kwa muda wa siku 21, kwa kila siku glasi moja, ambalo ni kama una ujazo wa mita 100, unakunywa, ukitizama damu yako itarudi kwenye uasilia wake, au itaondokana katika ile hali ya kwenda inaharibika, kama majibu yako sio rafiki kuilinda damu ya namna hiyo. Lakini unaweza ukampata mtu ameathirika na virusi vinaitwa ukimwi, lakini chimbuko la kugundua yeye mwathirika alianza na TB au pneumonia, akawa anapata dalili ya kifua, anakohoa sana, pneumonia, mapafu yake sio salama. Ni fanya ukishagundua hilo na ukapiga picha, ukagundua kuna ile picha kuna aina fulani ya kama vidoti vidoti, picha inaonesha srai kama vidoti vidoti, kama mtu kamwaga ulezi hivi kwenye sehemu ile ya mapafu. Njia pekee ya kukausha ile green ambayo nayo ni sababu ya mtu wa pili kupata HIV pasipo mwenzake kupata HIV. Hiyo nitaizungumza, nilipanga niizungumze leo, lakini nikawa nimefurahishwa na mwalimu alikuja kunitembelea wa sayansi, sikuizungumza, nikaizungumza namna nilivyotembelewa na mwalimu wa sayansi leo. Hiyo nitakuelekeza namna gani ya kufanya kacha, namna gani unakausha maji kwenye mapafu kwa kutumia kitu ambacho hakifiki hata 5,000. Hakifiki hata 5,000. Yale maji yatakauka. Yakikauka sasa ni namna gani unaisafisha damu na damu inarudi kwenye uasilia wake na kila kitu kinawezekana. Tatizo ni moja tu ambalo mimi naliona katika wasomi wetu katika bara hili la Afrika. Muda wangu naambiwa sio rafiki. Nachokiona mimi ni kimoja. Kwa mfano, mwalimu anajua 1 jumlisha 1 anasema ni 2. Ndivyo alivyosoma na ndivyo alivyofundishwa. Lakini kuna mtu mwingine kasomeshwa 1 jumlisha 1 ni 11. Usikatai hilo, upeo wako ndo pale ulipoishia. Lazima utizame na upeo wa mwenzako ukoje. Lakini uking'ang'ana tu, mimi ni profesa, uking'ang'ana tu mfumo wa mwanadamu uko hivi kwa sababu mimi nimesoma hivi, huo ni uzezeta na utakufanya ushindwe kuelimika na ushindwe kujua dunia jinsi ilivyo kutokana na hali ilivyo. Leo tunaona gari, hata Mtanzania mwenzangu hapa alitengeneza gari yake ambayo haitumii mafuta, lakini wenzetu wanatengeneza gari ikiwa kuna tatizo inaruka, kwa sababu ubora wa kufikiri, faida ya kufikiri na kuwa uhuru kifikra. Lakini Afrika inakuja ile lugha tena Mwalimu Nyerere ya domo kiasi. Hata ukiwa na fikra pana, watu hawataki kuzitumia. Watu wanataka kupiga vita kwa sababu ya matumbo yao na faida zao. Hili ndio tatizo lilokuwa katika bara la Afrika. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya kwa kipindi hichi kirefu ambao nimezungumza, na kwa uwezo wa Mungu tutakutana tena siku ya Jumamosi au Jumapili. Tutaendelea kuzungumza yale tunayaona, na kwa niaba ya kushauriana, kuelekezana, kuongozana, hili linawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu atatulinda na shari za madhalim na shari za watu wenye upeo mdogo wa kufikiri, wenye kuwaza matumbo yao kuliko matumbo ya watu wengine. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.